Kwa itifaki zote zilifuatwa. Bwana Spika, asante sana kwa kunipa fursa hii ili nichangie mada katika bunge letu la kitaifa, bunge la mwananchi. Nina mambo matatu ya kunena katika harakati ya siasa ya sasa. Na kwanza ningependa kuonya wasichana wetu na wazazi. Tunapowalea wasichana wetu kabla hawajabalehe, kuna yale mambo lazima tuwaeleze kwamba tamaa mbele, mauti nyuma. Wasichana wetu hivi karibuni wamekuwa na tabia mbaya sana ya kupenda maisha mzuri, ya kupenda maisha mzuri bila kufanya kazi. Chochote ambacho ni kizuri lazima ufanyie kazi. Sasa wazazi, tuwe na wakati wa kulea watoto wetu, wapatie maadili ambayo itafanya kwamba wawe watu wa kuheshimiwa baadaye. Back there, I want to talk about a certain thing that is circulating within the social media, and that is about the IEBC. In the next general election that is coming 2027, and I'm really saying that as the government, we are in the government, we have found that and we have discovered that there's a rumor that is being circulated that we are not going to air. We are not going to air the results. The results will be aired as per the law. This is the only government that follows the law. We are going to air the result as from the IEBC portal, not from the bloggers portal. And I'm repeating, now we know that the Kakun bloggers are now regrouping within Mount Kenya to masquerade that William Samoei Ruto, Doctor PhD, doesn't have votes. My brother, umeona kenye imefanyika Lakeside. We people of Lakeside, we love people. Na tumemwonyesha rais furaha, heshima, shangwe na nderemo yenye haijaonekana. Na sisi tunawaambia saa hizi, msituambie kwamba nyinyi watu wa Mount Kenya mnakuanga werevu kushinda watu wengine. This time mtakuwa wajinga, mjai kuwa wajinga, lakini this time you must be fools. And you are going to be fools for the next 10 years. Hii kitu hairudi hapa hata mfanye nini. Mumetubeba ubaba sana. 2027, 22 tuliwaambia kwamba tupige kura hivi. Mkakataa kwa sababu mlikatalia ukabila. Saa hizi mmeanza kujiguru kwa mambo ya ukabila. Sisi tumesema tawe ukabila. Na tumekubaliana na Dr. William Samoei Ruto kwamba tuko nyuma yake na miradi zake. Kando na hayo, ningependa pia kusema kweli ambayo serikali imetekeleza. Ingawa walituahidi asilimia kubwa, bado tumebaki takriban na miaka 3 ndiposa tuanze kuweka katika mizani. Ya kwanza, for the salaried people. For the salaried people tulikuwa tunakatwa tu 200 na 200 kwa mwaka ulikuwa unakuwa na pesa takriban 4800. Kwa saa hii mwenye anakatwa kidogo zaidi kwamba 18,000 kuendelea, pia 1,080, wewe pia unakatwa 1,080, jumla ukiweka kwa mwaka, mwajiriwa mwenye 24,000 kwa mwaka, mtu afanye kwa kazi kwa miaka 10, huyu mtu ako na elfu mbili, ako na elfu mbili mia, elfu mia mbili mia nne. Awali na ile ya kitambo tulikuwa tunaweka 8,800, 4,800 kwa mwaka. Na hiyo tumeona kwamba rais ametusaidia kabisa. Ile NHIF ambayo ilikuwa inaongozwa na watu wa mlima, matapeli ambao wameharibu NHIF,
Hebu taja moja hapo wa muhimu. Ngoja Mr. Speaker. Taja moja.
wametapeli NHIF kwa hali ya ukubwa sana, na tumewafukuza kwa NHIF, tukaleta SHA.
That is personal.
Hiyo utapeli mlifanya mkaacha NHIF kama iko wazi, mumegundua kwamba tumeona umjumbua kweli juzi, tunaanza kuwatuma nyumbani, tunawatuma nyumbani nyinyi wote, na tunaambia William Ruto, safisha hiyo NHIF sasa, SHA wasikuwe wale matapeli wanatufungulia hospitali zenye haziko hewani, alafu mnasema serikali walipe hospitali hewani. Sisi kama serikali tunaambia Dr. Omolo, kabla serikali haijalipa pesa katika serikali zenye tunaziona za kliniki za kibinafsi, pigeni msasa ili kwamba serikali isipoteze pesa, wanafunzi ambao walisajiliwa katika SHA wapate matibabu. Na tumefurahia sana, baada ya saa 24 pesa zimelipwa. Wananchi oye!
Order, please. Comrades, power.